Baada ya kuharibu maghala mawili ya silaha huko nchini Urusi katika mkoa wa Kursk, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anajigamba. Rais huyo wa Ukraine Bwana Zelensky anasema kwamba katika kipindi hiki cha vita vyake na Urusi vilivyochukua karibia miaka miwili na unusu, ni kwamba Urusi ingeweza kushindwa na wao wangeweza kushinda katika vita hivi ikiwa wangeweza kupata silaha zaidi nchini kutoka katika mataifa ya NATO yakiongozwa na Marekani. Bwana Zelensky amesema kwamba mwisho wa vita kati yao na Urusi unategemea azimio la washirika wa magharibi wa Kiev katika kutoa silaha zinazohitajika na ruhusa ya kuitumia. Zelensky akizungumza katika hotuba yake ya video ya kila siku alieleza. Anasema kwamba wakati huu tunazidi kufanya vizuri katika baadhi ya maeneo, lakini kimsingi tunaishiwa na silaha. Tunaomba mataifa washirika wangetupatia silaha tuweze kufanya mashambulizi zaidi, anasema Bwana Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, alishukuru jeshi lake kwa makombora mapya dhidi ya maeneo ya Urusi, ingawa hakutambua ni maeneo gani mengi zaidi ambayo yalishambuliwa. Lakini pia alisema mikutano yake ya wiki ijayo nchini Marekani itakuwa ni muhimu katika kuhakikisha Ukraine inapata silaha na kupata idhini ya kutumia makombora yake ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza na ATACMS kutoka Marekani waweze kushambulia moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Muhimu katika kuhakikisha kuwa Ukraine ina uwezo wa kiulinzi inayohitaji iwapo tunaweza kueleza usahihi wetu wote katika kutetea serikali yetu, ikiwa kungekuwa na makombora na silaha za kutosha ambazo washirika wanaweza wakatoa, hali ya ujumla katika vita itakuwa bora kwa usalama wetu, aliongeza. Jibu la swali vita vitaisha lini? Kwa hakika ni wakati ambapo azimio la washirika wetu halitabaki nyuma, kile tunachoweza kufanya kwa ajili ya ulinzi wetu, uhuru wetu, ushindi wetu. Mikakati yetu iko wazi na tutakuwa kwenye meza ya washirika wetu na tutazungumza na rais wa Marekani Bwana Joe Biden kutuhakikishia juu ya upatikanaji wa silaha. Hata hivyo, katika siku chache zijazo Bwana Volodymyr Zelensky anatarajiwa kwenda nchini Marekani, na katika maelezo yake anasema kwamba anatoa takribani maombi ya kila siku kwa washirika wa magharibi wa Ukraine, hasa Marekani, kuongeza usambazaji wa silaha ili kuzuia kusonga mbele polepole kwa vikosi vya Urusi katika eneo la Donetsk, lakini pia na maeneo mengine hasa upande wa mashariki wa vita. Kiev pia inaomba ruhusa ya kutumia silaha za magharibi dhidi ya shabaha za ndani kabisa ya Urusi ili kukomesha mashambulizi ya anga ya Moscow kwenye miundombinu ya Ukraine ikiwa ni pamoja na vifaa vya nishati. Maafisa wa Ukraine wamesema Jumamosi vikosi vyao vilipiga maghala mawili ya silaha za Urusi usiku kucha katika mkoa wa Krasnodar kusini na mkoa wa Tver magharibi. Zelensky anahudhuria vikao vya wiki ijayo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na pia amepanga kukutana na Rais Joe Biden wa Marekani na makamo wake Kamala Harris ambaye pia ni mgombea wa urais wa chama cha Democratic. Zelensky pia amesema anatarajia kukutana na mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Hata hivyo, Bwana Zelensky amesema kwamba kati ya Kamala Harris na Donald Trump, yeyote atakayechaguliwa kuwa rais basi atakaa naye meza moja na kuona ni namna gani misaada zaidi inaweza ikatoka, ingawa kwa upande wa Trump inaonekana ni kama vile amekata tamaa, kwani Trump ni miongoni mwa ambao hawakubaliani na kuendelea kwa vita ama kutoa silaha kwenda Ukraine kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Hata hivyo, mategemeo yake ni kwa Kamala Harris, makamu wa rais wa sasa ambaye anatoka katika chama cha Democratic, lakini pia ambaye pia ndiye anayeshirikiana na Joe Biden, rais wa sasa wa Marekani, katika kuisaidia Ukraine katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.